Cha usiku na kuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba iwe mwanzo na mwisho kutoa siri za MaMa Afrika. Na isitoshe nilikwambia uwe mvumilivu na uwe na subira ili tuweze kutimiza malengo yetu kama tulivyopanga. Nimetumia nguvu ya ziada sana kukuombea msamaha. Kwa hiyo chonde chonde na kuomba usijerudia tena.
Ana huruma sana. Nilijua lazima atamwambia mama yake akizani kuwa anamwokoa yule mtoto, bila kujua angesababisha matatizo hata kwa watu wengine. Ila sikuwa na budi, kwa kuwa tayari anajua kila kitu kinachoendelea kati yangu mimi na wewe.
Unasemaje? Ina maana Dondoza anafahamu mahusiano yangu mimi na wewe?
Ndiyo, anajua kila kitu.
Mfungulie! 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 Mfungulieni! Mfungulieni! Anaumia, anataka kujinyosha. Mfungulie! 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 La sivyo nitamwambia mama unapomsaliti kocha usiku.
Utakapofanikisha jambo hili kwa haraka, ndipo nami nitakapofanikisha kwa haraka kifo cha mtoto huyu.
Mama! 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 Mama, nakufa! Mama!
Hii hali hutokea mtu ambaye unampenda sana, umeweka sana akilini mwako, awe mzazi wako au mtoto wako unampenda, akiwa amefariki, basi unapata ndoto za namna hiyo. Zamani walikuwa watu wanafanyaje? Watu wazima sisi, anapokufa, anapofariki kijana mtu yote, basi ile sanda yake inakatwa kipande, anafungwa mkononi ili kuzuia vitu kama hivyo. Na kama hukufanya hivyo mapema, basi kuna dawa zake maalum zinafanywa, hilo tatizo linakuwa halitokei tena. Lakini ukweli ni kwamba amefariki. Sawa.
Hivi ndugu yangu, umeridhika kabisa na wewe maisha? Kila siku mianaume, kila siku mibaba, eh? Nimechoshwa na maisha ya ukahaba.
Kutokana na kazi hii hii nimeweza kuifaidisha familia yangu na hadi sasa wanaishi katika maisha ya kifahari. Na vile vile nitawezaje kulibadilisha hili jina baya ambao nimekwisha kulitengeneza kwa watu alafu nikaja kuwa msafi? Sidhani kitu kama hicho.
Palikuwa na muuza silaha mmoja maarufu sana duniani. Siku moja akiwa katika safari zake ndani ya ndege, alipewa gazeti lililokuwa na kichwa cha habari kilichomsikitisha sana sana sana. Kiliandikwa, yule muuaji aliokuwa akiua wenzake leo kauawa yeye. Ilimuuma sana sana, kwa kuwa yule mtu alikuwa kafanana naye sana. Waandishi wa habari walimfananisha naye, hivyo akaona kumbe siku nitakayokufa waandishi wa habari wataniandika vibaya. Akapata wazo la kuanzisha tuzo za Nobel. Kila nchi ambayo ilikuwa ikiacha kupigana vita inapata tuzo za heshima za Nobel. Na hata siku alipokufa aliandikwa hivi: yule mwanzilishi wa tuzo za Nobel amefariki. Kumbe hata sisi tunaweza kulibadili hili jina baya linalomkera kila mtu alisikiapo masikioni mwake, na tukawa safi kabisa tukijiosha.
Bwana hebu acheni kupiga stori muda mazoezi huu.
Sina mood, sina mood.